Bungoma High waliobwagwa na Kakamega kwenye fainali ya kanda ya Nzoia wanazidi kupasha misuli moto kabla ya kumenyana na wapinzani wao. Nahodha wa kikosi hiki Anthony Otindo amedadisi kuwa umoja wao na kujituma ndio umewawezesha kufika mahala hapa walipo sasa.
Our journey to the nationals has not been easy. First, we had to wake up in the morning, be in class. It has not been easy for any student who has been here. And we have very great players over here who helped us to gain our skills, starting from Fred Muga, Eric Otieno, Nelson Shiuma, and Herman Wekesa. We combined our skills from using both the structure and our energy. Compared to the other years, there was no teamwork. It was only a one-man show. This year it was teamwork, starting from the bench, technical bench, up to the first team. The counties, we lost narrowly 6-3, but let's say that was God's work because he knew we were going to the nationals. We had a very tricky pool at the regionals and we surpassed it, going to the finals with Kakamega. And we went up to sudden death.
Abel Matanda amemsifu kocha wa timu hii na kuongeza kuwa pasi na weledi wake hangeweza hata kushiriki mchezo wowote, lakini sasa anashiriki raga kama mlinzi.
From Bungoma position, a pack, a first prop number 1. Rugby imenisaidia sana because when I joined this school, I never knew how to even to catch the ball, but the teacher, who is the Mr. Walela, who forced me to join him, which have helped me in my health status, whereby at least I can now at least run, sprint, and do all of the activities.
Dennis Walela ambaye ni mkufunzi wa timu hiyo anaelezea matumaini yake kwa timu hii baada ya wachezaji wake kupona majeraha, huku akitazamia kunyakua ubingwa wa mwaka huu hadi Afrika Mashariki.
We have really come from far when it comes to rugby. We have achieved to get to the nationals this year, and actually we have really been specializing in rugby sevens. But for the 15s, this is our first time to come for nationals after 2010. The boys have been very cooperative. It has been teamwork. We actually have come from scratch, and as far as the team is concerned, we cannot say we are depending on a single person. All these young men have really sacrificed. They've done a lot, and they've put in energy and brains to get where we are. We have been losing very narrowly because of the stiff competition. When it came to county, we lost to FSK. We went as runners-up. When it came to regionals, we also lost very narrowly to Kakamega. We actually drew 3-3, went for extra time, drew, sudden death, drew, and went for penalties. But I can say that it's some injuries that costed us. As far as the team is concerned now, we are full house. We are all healed up. We are not just looking for the national trophy, but this time we are going for East Africa, at least for the first time. I want to thank the principal for the support he has given us. We have really been at home. And I want to say that this is the only school where, when it comes to academics, given that I'm in charge of discipline, these young boys don't miss lessons to practice.
Bungoma wamefuzu kwa sharti kuwa waandalizi wanatoa timu mbili zitakazoshiriki. Kanda ya Nzoia watawakilishwa na Kakamega na Bungoma katika raga 15 kila upande. Kundi A linawashirikisha Kakamega, Maseno, Kangaru na Moi Sugoi, huku kundi B likiwashirikisha Upper Hills, Mang'u, St. George's na Bungoma. Kapenguria, Sigalame, St. Bridget's kwa Kitale na Tigoi wakiwakilisha upande wa vikapu. Kamusinga, Kolanya, Tigoi na Misikhu wanakamilisha kwa magongo. Michezo hii itafanyika shule ya upili ya Kamusinga kuanzia tarehe 12 hadi 15 mwezi huu wa Aprili. Ni timu ambayo imekuwa ikiibua vipaji kukija maswala na raga humu nchini. Michael Wanjala amechipukia humu humu, naye Brian Simiyu anayeshiriki Timu ya taifa wachezaji chini ya umri wa miaka 19 pia chimbuko lake ni humu humu. Shule ya upili ya Bungoma imejumuishwa kwa mara ya kwanza tangia mwaka 2010 katika mashindano ya kitaifa shule za upili. Wamewekwa kwenye kundi gumu, Upper Hills, Mang'u na St. George's kutoka Pwani. Duncan Koba, TV Magharibi, kutoka shule ya upili ya Bungoma, michezo.